Mangi ah, yeah. Sio ngwa langu, sio maana nikikubali wezi kuwa sawa. Hauna wana, hauna la, uliniacha mimi nabomokewa. Ungesubiri moja, ungeungojea. Ah, kweli ungekosea. Dunia ya matunda ungekuwa mbolea, vyote usingetokea. Uliweka vikwazo, oh, oh, ukutazama mwanzo, oh, sio baby why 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 why, sio baby why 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 why, sio baby why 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 why, sio baby why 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 why. Mapenzi tu nimepagawa mjui ya kila mara ananifanya silali, namuwaza yeye tu, anaiweka roho yangu juu, ana utoto tu, sema uzuri ananipaga asali, mina ilamba tu, na penzi letu ni kama suna, anaulize kama suma, hata akinuna bado napendeza mchumba, mkimuona ananichuna, usinione huruma, acha mtu uliona mtu utu yake chuma, basi mwambieni nampenda. Sawa sawa sawa, oh, mwambieni nampenda. Sawa sawa sawa, oh, utamu wa sankiingia, akifungua geti naingia, akipanua neti naingia, na wala sikwepeshi naingia, sina akili ya kuchenjia idea, hapo hapo nimemng'ang'ania, hapo hapo nimeshikilia, ndabisa koro kwinyo utaumia, na kwa hakika haya mapenzi kusema kweli yataniua. Kwa hakika haya mapenzi kusema kweli yataniua, na penzi letu ni kama suna, naulize kama suma, hata akinuna bado napendeza mchumba, mkimuona ananichuna, usinione huruma, acha mtu uliona mtu utu yake chuma, basi mwambieni nampenda. Sawa sawa sawa, oh, mwambieni nampenda. Sawa sawa sawa.
Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hii hapa ni Alobo Vibes TV kwenye exclusive interview. Naishi na vijana ambao video clip yao ambayo iliwaonesha wakiimba wimbo wa Jay Melody Sawa, video ambayo imetrend kwenye mtandao wa TikTok. Walio wengi wametokea sana kupenda ile video clip. Nikaona isiwe shida leo niishi na vijana wenyewe tupate kujua mambo fulani ambayo pengine hatukuyajua before. Ikiwa umeyajua basi itakuwa haukuyajua vilivyo. Leo tunajua mambo ndani ndani. Naishi na washikaji. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV, behind the camera yupo Chaupole. Inakuwaje mzee?
Ah, kama kawa man.
Show.
Sure sana.
Harakati zinaenda kama kawa, maisha yale yale.
Kama kawa ya. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Dua kabisa.
Da, Mwenyezi Mungu na mambo mzee.
Kawaida mwanangu, tumebarikiwa.
Okay.
Yeah.
Labda kabla ya yote watazamaji wangetamani kujua majina yako, lakini pia baada ya kutambulisha majina yako tungetamani kujua ninyi ni kama kundi, na kama ninyi ni kundi, kundi inaitwaje?
Yeah, mimi kwa majina nafahamika kwa Norin Galelo Selemani.
Okay.
Yeah, ni kwamba tunafanya kazi lakini sisi so kundi, yani tupo kama kundi lakini so kundi kivile.
Right.
Kwa sababu hatuna hata jina ambalo tunaweza tukaligea kundi letu ile hapa. Yani tuseme Tunafanya kazi kama kundi na tumeshirikiana kutokana na clip yetu tunapofanya kazi nzuri sana mtandaoni siku hizi.
Okay.
Ndio kwa maana tunashirikiana, lakini sisi sio kundi sana kivile.
Right.
Yeah.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Yes, labda kwa majina kuitaga nani?
Kwa majina naitwa Cecile Mauridi Dingi.
Okay. Ceci. Ilikuwaje mkawa mmekutana na hawa vijana na hii idea ya kufanya hizi kazi ambazo mnazifanya ilianzaje?
Huyu hapa ni ndugu yangu, ule pale rafiki yangu.
Okay.
Huyu kakaangu hapa ni mpigaji wa gita eh.
Okay.
Kwa hiyo ni siku moja tu tulikaaga, akajisikia kutuita ili tuanze kuimba tu.
Right. Okay.
Kwa hiyo tulimbaga, ilikuwa ni kama utani utani hivi, tulikuwa tuzamiri kuimba.
Right. Okay.
Ikawa hivyo tu.
Wakati ambao aliwaita mwanze rasmi kuimba, sawa, ndo mlitengeneza ile clip ya Sawa ambayo kule wimbo umeimbwa na Jay Melody.
Ndio.
Okay, labda haiwezekani. Kwa nini amewaacha walio wengi akaja akawachagua ninyi? Ina maana mpaka aje kuwachagua mlikuwa hamjawahi kufanya kazi yoyote ile?
Hapo zamani tulikuwa tunaimba tu, lakini hakuwahi kutushoot.
Right. Okay.
Eh.
Na kwa mtazamo wako, ikiwa ile video clip ana repost Jay Melody, wewe unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Right. Ndoto yako ni kuja kuwa msanii au ndo vile nini Blaza alikuapproach bana, njoo tuimbe tufanye kazi na ukaenda ukafanya? Unatamani kuwa msanii siku moja? Okay.
Natamani kuwa mwimbaji mkubwa sana tu.
Right. Nyimbo za bongo, gospel au vipi?
Mi kiupande wangu gospel sana.
Gospel sana. Kwa nini gospel?
Mi hapa ni mwimbaji, naimba kwaya.
Right. Okay, unaimba kwaya. Usharekodi ngoma ngapi?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kurekodi? Imetokea labda kuna mtu amevutiwa na uimbaji wako, lakini matamanio yake sio wewe kufanya gospel, anataka ufanye nyarubiti za nyumbani kwetu au tuseme bongo flavor. Sawa, upo ready?
Ni ngumu kidogo yani.
Kwa nini ngumu? Msanii unachagua engo za kuimba.
Mi kiupande wangu hapa labda nimuingize sauti, lakini kutoa video hapana.
Okay. Labda weke sauti lakini sio kutoa video. Wewe unahisi ni kwa nini ndugu yako hapa ambaye unadai kuwa ni kaka yako aliamua kukuchagua wewe na kuwaacha waimbaji wengine mtaani?
Mi hapa sijui ni kwa nini.
Poa. Nirudi kwako Norin, sawa? Labda target kubwa sana ya kuamua kuwachagua hawa vijana wawili nini hasa?
Yeah, kwanza niseme kwamba mimi ni mtu ambaye napenda sana uimbaji.
Okay.
Yeah, na nilichunguza sana kambini, waimbaji ni wengi sana lakini sio wote ambao wana kipaji.
Okay.
Yeah, nilikuwa nikipiga gita pale, nilipiga ilikuwa ni mlio fulani hivi nikaupenda sana.
Okay.
Na nilikuwa sina matarajio ya kuita vijana, lakini nilipokuwa pale kwa mamangu mdogo nikamwona gau kijana huyu hapa.
Yeah. Okay.
Ya, akawa anaimba, sasa sauti yake ikanivutia sana, nilikuwa natoka kama kwenye redio.
Right.
Nikaona da, inakuwaje mbona mimi napiga acoustic kali sana.
Okay.
Nikaona acha nimshirikishe nani? Dogo. Dogo ndo tukaimbaga naye siku ile. Bahati nzuri sisi naye akatokea, nikaona mbona na voice kali sana kivile.
Yeah.
Acha ingize sauti ya tatu ya.
Okay. Right.
Kweli nashukuru Mungu watu walipokea kabisa kiasi kwamba mimi nilikuwa sitegei kama watafanya kitu kama kile. Sasa hivi nikipita mtaani, oh wewe ndo uliimba Jay Melody sijui nini sawa.
Okay.
Mimi najisikia very proud, yeah.
Poa. Na labda wakati ambao ulikuwa kwa Bi Mkubwa, sawa, ukawa umemwona kijana ukapendezwa na uimbaji wake, lakini pia time ambayo mlikaa na kijana mkawa mnafanya challenge, sawa, akawa ametokea sister, ukamwambia bwana tusaidie namna moja hapa kuweka sauti, sijui sauti ya ngapi?
Sauti ya tatu hiyo.
Sauti ya tatu. Poa. Ulikuwa naamini kuwa tukifanya hii clip inaweza ikaenda viral au inaweza ikaenda watu wakaipenda?
First of all nilikuwa siamini sana kivile, lakini niliona ubora wa clip, basi nikaamini kuwa itafanya kazi nzuri sana hadi leo. Yeah.
Lakini ushakaa chini na kupiga hesabu labda, kwa nini hawa vijana au tuseme ninyi watatu msikae chini mkatengeneza kundi, mkawa mnaandika nyimbo zenu wenyewe, mkaingia studio mkafanya kazi?
Yeah, inawezekana, lakini kwa muda mwingine tena ni vigumu sana kwa sababu sisi kama alivyokuambia hapa, yeye ni mwimbaji wa gospel na hata family iweze kumruhusu sana ingie kwenye mambo ya kidunia. Na huyu dogo hapa ni dogo ambaye yupo very very talented, so ameconcentrate sana kwenye nyimbo hizi za dunia hapana, so hizi za sijui za gospel na mengineyo. Kwa hiyo inaweza ikaleta utata sana mkubwa baina yetu si watatu.
Yeah.
So ndo nikaona tu tuishe kupiga clip hivi, ndo maybe siku inaweza ikatokea tukaamua tukafanyaje, tukaandika wimbo tukaingia studio.
Okay. Yeah.
Hajalishi itakuwa ni wimbo wa gospel au wa mambo mengine kama na haya.
Okay.
Yeah.
Kuna video clip ambayo mmefanya, nimependa pia, mmeimba wimbo wa birthday. Sawa.
Yeah.
Labda hili ikitokea nini namna moja ama nyingine, mtu ana birthday party yake, sawa, akatamani live band iwepo pale iimbe, okay, akatamani da, kuna vijana niliwaona sehemu, sawa, na walivyoimba mimi nilipenda, okay, natamani kwenye birthday party ya mwanangu au birthday party yangu wawepo ili waniimbie.
Ndio.
Poa.
Yeah.
Mnapatikana kwa namba gani ya simu?
Kwa namba labda mimi na sema kwa fupi, mimi natumia sana WhatsApp. Ya namba yangu ya WhatsApp ni 074 65 48 533.
Right.
Kwa akinicheki WhatsApp muda wowote mimi nakuwa nipo online, ananipata kwa wakati mzuri sana.
Okay.
Ya, unajua Waswahili wanakuambia kuwa money is to, Waingereza wanakuambia kuwa money is to be all and end all. It means that money is very very necessary. Ni kitu cha muhimu sana. Kama anaweza akatuhitaji na kidogo kuna mshiko, tutapiga kazi mwanangu. So unajua tena kama unavyojiita msaka tonge.
Okay.
Na sisi pia tunasaka tonge kivile vile.
Right. Poa. Lakini pia ningetamani kujua kwa mtazamo wangu ulivyoicheki ile clip ya sawa, mlivyokuwa mnaifanya nini pale, kijana alikuwa anaimba, lakini pia hata sister kuna namna fulani ambayo alikuwa anaweka sauti nini, anaweka anatoka, anaweka anatoka, sawa. Yeah. Lakini wewe hujahusika sana pale kwenye uimbaji, ulibezi sana kwenye gita. Hii ndivyo mlivyo au ilikuwa tu kwenye ile clip?
Amna, si hatupo hivyo. Sema ilitokea sana kwenye ile clip kwa sababu kwenye nyimbo za hizi hapa za kidunia kama Bongo Flava, Nyarubiti, haitakiwi sauti ziwe nyingi sana kivile, kwa sababu sauti zikizidi sana inakuwa kama ni gospel fulani hivi.
Yeah, right.
So tulipenda tufanye kitu kenye ubora zaidi. Sio kwamba eti mimi siwezi, kidogo najitahidi. Unajua kuna watu ambao kidogo wamebarikiwa kuwa na yale maarifa ya muziki, lakini japokuwa hapo very very good kwenye kuimba. Kidogo niliwapanga sauti, nikaipanga kabisa zikawa imara. Then nikaona acha mimi ni concentrate wapi? Kwenye guitar, ili mlio yani watu wavutiwe sana na mlio wa guitar pia na wakimix na voice hivi kitu kwa kikali sana, kiwe bomba yani.
Umetuambia kuwa wewe ndo uliwa approach vijana, sawa, na tunaelewa kuwa kuna kijana alafu kuna familia ya kijana.
Ndio.
Kuna kulitafuta tonge alafu kuna kulitafuta zaidi, sawa? Yeah. Wakati ambao uli approach vijana, familia ilikuwa na mtazamo gani? Kuna neno lolote ambalo familia imetia au ndo vile nini unafanya kazi na vijana lakini huku familia haijui kinachoendelea?
Ni kwamba familia inafahamu kila kitu, kwa sababu familia yenyewe inafahamu hawa vijana ni waimbaji. Kwa wakituona tunafanya clip kama zile, wanakuwa wanajisikia hapo vizuri sana, kwa sababu ni the way tunakuza vipaji vya wanao, kwa sababu sio kila, ijapokuwa tunajua hapa kambini wazazi wengi hawapendagi sana kwa support watoto kwenye uimbaji, wakiwa wana vipaji hata cha kucheza mpira sijui uimbaji wanakuwa wana. Sasa for instance mimi nikizaliwa kwenye familia, yani babangu akiwa ni pastor, then najikuta nipo very very talented, naona kitu ambacho kama ni passion yangu hivi ni kuimba nini nyimbo za kidunia kwa ufupi. Familia yangu, kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo, watakuwa wananibania sana, najikuta kipaji changu kinafanyaje, kinabana sana kivile. Tuseme kwa ufupi, mimi niliongeaga, sio kwamba eti niliongeaga na familia zao, lakini familia yani kama niliwaambia kupitia matendo.
Okay.
Klipu tulifanya familia yao ilikuwepo na walituona, kwa sababu klipu hatujafanyia hapa maskani, ni maeneo ya kwao kule Ashura ndio tulifanya hizo clip.
Okay. Right.
Yeah, kwa familia yao inafahamu, na hadi kisi tuko nao hivi, familia yao inafahamu kuwa hapo kwenye interview.
Hapo kwenye interview.
Yeah.
Okay. Asante sana kwa hilo, lakini pia jambo lingine hapo kuna namna fulani ambayo umegusia kuwa mmetoka kwenye familia za Kikristo nyote watatu au vipi?
Navyojua ni sisi wawili hapa, lakini kijana sijamuuliza sana kiundani kuhusu mambo ya dini dini.
Right.
Namuuliza tu kuhusu mambo ya muziki basi.
Poa. Wewe ulianza lini kupiga gita?
Gitaa sasa hivi nina kama mwaka hivi.
Mwaka.
Yeah, sijakaa sana kwenye upigaji, na nina kama mwaka tu hivi.
Okay.
Yeah.
Mtazamo unaonaje au baada ya miaka 5 unajiona wapi kupitia gita?
Nikisema ni focus nitakuwa mbali sana, kwa sababu hata mafunzo sijapata sana kivile. Mambo mengi ambayo waga napiga kwenye gitaa waga ni kujiongeza tu kupitia akili yangu mwenyewe. Kwa hiyo naamini nikipata mwalimu ambaye atakuwa ni imara sana, nafikiri nitafanya mambo mengi sana kupitia gitaa.
Okay.
Alafu ndoto yangu huwa napendaga niwe yani mpiga acoustic tu imara sana kivile. Ya taifa, yani mataifa, yani wa kimataifa, ya kama hivyo.
Unyama ni mwingi au sio?
Sana mwanangu.
Inakuwaje mzee?
Poa.
Kama kawa sana.
Barida. Poa kabisa.
Harakati zile zile, maisha yale yale.
Ziko viko fresh.
Unayasukuma kwa nguvu yanaenda yanavyotaka yenyewe.
Poa kabisa.
Yes, labda kwa majina ukuitaga nani vile?
Kwa Kwa majina naitwa Etienne Samueli. Hilo ndo jina la mwisho, sijui naweza nikaongeza lingine hapo lije kuwa la uongo nini.
Right. Jina limebezi sana kanisani. Wewe pia ni kijana wa kanisani?
Mimi kijana wa kanisani tangu nizaliwa, yani mimi na kanisa sijawahi gusa.
Right.
Mimi nipo hivyo tu.
Okay.
Lakini wazazi wangu ni Wakristo, lakini mimi najitengaga sana.
Right. Yeah.
Yani mimi kanisa hatuendani.
Kwa nini? Kwa nini?
Ni mambo ya kivile tu kujichanganya wanaume, si unajua tena.
Yeah, right. Okay. Lakini ishawahi kutokea ile nini mzazi amekwambia masuala kuhusu kanisa nini? Wewe kwa nini hutaki kushiriki kanisani? Fanya rudi kanisani bwana, Mwenyezi Mungu yupo na anaweza kabless kupitia kipaji chako hicho katengeneza maisha.
Wazazi wenyewe wanajua mimi na mziki. Kipaji changu ni mziki. Hata wao wenyewe mambo ya kanisa hawajawahi kunihusisha, wananitumaga eti nenda kwa wenzako ukaungane nao anze imba hiyo muziki yako kwa sababu una sauti nzuri. Nao pia wananiambiaga sio eti wanichunie kwa mbali kwa sababu mimi na kanisa wapi, hapana. Wananitumaga kabisa wewe kwa wenzako uimbe, na mimi mziki naupenda sana kweli.
Right. Wewe unahisi ni kwa nini mshikaji amekuapproach na kutamani mfanye kazi ya pamoja na kuacha wasanii wengine? Tunaelewa kuwa mtaani kuna vipaji, watu wanajua sana kwa mtaani, sawa. Kwa nini wewe tu au kwa nini wewe na dada yetu hapo pembeni?
Siwezi jua mshikaji alichonipendea, lakini anakijua mwenyewe.
Okay.
Siwezi nikasema eti na sauti nzuri, mimi sijui hilo. Yeye ndo analijua.
Okay.
Kwa hiyo ana mambo yake aliyonipendea mwenyewe. Na nampa asante sana kwa yeye kunipa support kivile, si unajua tena mambo.
Okay. Nje na cover ambazo ushazifanya, nje na nyimbo za wasanii wakubwa ambazo ushaziimba, una ngoma zako mwenyewe ambazo unaziandika mwenyewe? Yaani kama kuandika, kuingia studio, kufanya vitu kama hiyo.
Ngoma ninazo, lakini studio sijawahi fika.
Ushaingia studio?
Naishia kuzipangaga nje tu kwa sababu management sina.
Okay.
Nikipata na flow sawa.
Yeah.
Po.
Labda ngoma unazo kama ngapi ndani?
Ngoma nazo 10.
10. Right.
Yeah.
Unajiandikia mwenyewe au kuna mtu anakuandikia?
Najiandikia mwenyewe. Yaani najituma kwa akili yangu. Nikisema nianze andikiwa tena kazi, si unajua tena.
Right. Okay.
Kama vile
Aha, kupitia kazi yako hii ya uimbaji, sawa. Unajiona kweli unaweza kutengeneza maisha kupitia muziki?
kupitia mziki nikipata support nzuri kwa watu, naweza nikitengeneza kama ninavyoona, na naomba maisha yangu mbele iwe vizuri sana kama wengine.
Yeah.
Yeah. Na kimziki nipate support kama wengine, hapo nitashukuru sana.
Yeah.
Kweli.
Kitu gani ambacho hukipendi kwa wasanii hapa nyumbani kwetu?
Kitu ambacho sikipendi ni zile ngoma za kibembe zile za kuimba midundiko midundiko kama tuko wapi nini, si unajua tena. Ile mambo sipendi ile.
Right.
Yaani nataka tuwe kama manani huko wasanii wa Dar es Salaam nini wanapo flow pale vizuri. Sio za huku kwetu, za huku kwetu vibaya sana.
Okay.
Hazinipendezi kifupi. Kweli.
Mwenyezi Mungu akikujalia, tunasema kuwa neema huja mahali palipoinuka. Sawa? Labda ulipo wewe pameinuka, neema imekuja, umetoboa maisha kupitia muziki. Tabia tatu ambazo huwezi kuziacha ukitoboa kimaisha.
Tabia tatu ambazo
Ambazo huwezi kuziacha kabisa.
kitu cha kwanza mziki. Siwezi nikaacha hata kuja nini yani.
Okay.
Cha pili,
Yeah.
yani hakuna cha pili, cha kwanza na cha mwisho ni hicho hicho mziki tu.
Huwezi kuacha muziki.
Cha hiyo hiyo siwezi acha kweli.
Asante sana kwa time yako.
Poa.
Na Mwenyezi Mungu akutangulie, naamini kupitia hicho ulicho nacho utafika mbali na unaweza kutengeneza maisha yako pia.
Asante sana.
Nirudi kwako mzee.
Ya mwanangu, sure sana.
Show ile ile, harakati zile zile.
Nakubali sana. Poa poa mwanangu.
Poa. Tunaelewa kuwa kuna ile kauli ambayo washikaji wengi wanapenda sana kuiongea. Unasikia anataka watumie vijana kwa kutengeneza mambo yake binafsi. Kwako iko hivyo?
Tuseme kwa fupi ni hakuna mtu anayechukia mafanikio. Ni kwamba vijana sijawachukua ili mradi ni kwa sababu ya faida yangu tu. Maybe naweza nikawa nalenga kitu fulani na malengo yangu pia sio kwamba nitatoka peke yangu, tutatoka sote watatu. Kwa sababu wanakuambia kuwa faith without effort is like someone who looks for river and desert. It means that kwa wale ambao waelewi Kiingereza ni kwamba imani bila bidii ni sawa na mtu anayetafuta mto jangwani.
Okay.
Sasa imani yangu mimi ni kuwa mpigaji mkubwa haya mambo hapa na kidogo na uimbaji, ila sio sana kivile. Sasa nitafanyaje? Inabidi nishirikiane na watu ambao wapo vizuri sana, ambao tukifanya kitu kwa pamoja tutafika mbali sana kivile.
Yeah.
Ya ni kwamba Mafanikio yangu ni mafanikio yetu sisi wote hapa kama kundi.
Right.
Yeah, sijawachukua kwa sababu ya faida yangu binafsi, hapana, bali ni kwa faida yetu sote watatu.
Yeah.
Yeah.
Hili gita alikununulia nani? Umejinunulia mwenyewe kweli?
No, ile hapa sijajinunulia peke yangu.
Right.
Ile hapa limetoka USA. Ile hapa kuna brother yangu fulani alionaga tunapiga piga mimi na sister hapa, akaonaga tutumie nini?
Gita.
Gitaa kama hivyo. Kwa sababu aliona sisi passion yetu ipo sana kwenye gitaa. Ndio akaonaga tu atuzawadie hii kitu hapa hivi.
Okay.
Alafu tunaipenda sana hapa.
Time ambayo nimefika hapa, mnapiga zoezi polepole nini. Kuna muda ambao sister alikuwa na gita akawa ana test mara moja moja.
Anapiga.
Unamfundisha pia?
Ya, ni kwamba anamfundisha pia. Ijapokuwa sisi wote ni wanafunzi, kwa kile kidogo ambacho nafahamu namgea na yeye. Maybe na yeye anaweza kapata kitu fulani kipya kipya ananigea pia. Kwa fupi tunasaidiana.
Okay.
Ndiyo.
Hapa nyumbani kwetu bwana, vipaji ni vingi sana, na pia nikupe hongera kwa kukiona kipaji cha ndugu yetu hapo, lakini pia kwa kukiona kipaji cha dada yetu hapa, sawa. Lakini pia kuna mdogo wetu mwingine ambaye ni Founder TZ, unampata?
Dogo nampata sana.
Unampata.
Sana.
Wewe ni mtu ambaye kwa mtazamo wangu nimegundua una uelewa fulani kwenye masuala ya uimbaji, sawa. Unampa asilimia ngapi mdogo wetu? Yani kama yani kwa mtazamo wako unavyosikiliza video clip zake nini anavyoimba?
Kwa kweli kwa mazingira hapa kambini kwetu dogo anaweza sana. Na nikisema yani sitaki niongee uongo hapa.
Yeah, okay.
Ni kweli 90% zinamtosha, anapiga kazi nzuri sana.
Right.
Yeah.
Okay. Na labda kwa kumalizia kabisa, sawa, kwa niaba ya umetuambia sio kundi, yani mpaka nashindwa kuelewa, sijui niite kundi, sijui niwataje kwa majina kila mmoja vipi, sawa. Poa. Unalipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia matarajio yetu hapo baadaye, sawa, ni ninyi kuja kuwa kama lebo au ikitokea nini namna moja ama nyingine, kila mtu atafanya muziki wake mwenyewe?
Ni kwamba kwa watu ambao wanaendelea kufuatilia Alobo TV, maana kuna ambao wanatukubali pia na ambao hawajawahi kutuona, na ndio itakuwa mara yao kwanza, na nafikiri wataendelea kutufuatilia. Ni kwamba wakifurahiwa na kazi zetu sisi pia tutaendelea kutoa vitu vikali sana zaidi ya hivi hapa.
Okay.
Yeah, ndio hivyo tu.
Right. Labda lakini nimeuliza hapo, sawa, ikitokea ile namna moja ama nyingine, okay, mnaweza mkaja kuwa lebo au itabaki tu kila mtu atafanya muziki wake mwenyewe?
Kila kitu ni makubaliano. Naweza nikataka tuwe kama lebo, lakini tukajikuta jamaa hapa hataki tuwe kama lebo, au sister hataki tuwe kama lebo. Kitu kama na hicho kinaweza kuwa.
Matamanio yako ni yapi?
Sisi ni kwamba watarajie tu sisi ushirikiano wetu utaendelea, yani ushirikiano wetu sisi utaendelea, utadumu. Yeah, kwenye kazi ya udogo hapa acoustic utaisikia kama kawaida. Kwenye kazi ya sister hapa acoustic ya kwangu utaisikia kama kawaida. Kwa hiyo ushirikiano utakuwa ni mkubwa. Tutakuwa kama marafiki tu, lakini sio kama kundi kama lebo vile, no. Yeah, yani tutakuwa kama kundi lakini sio kama lebo. Ushirikiano mwingi sana na sio uadui.
Yeah.
Ndio.
Ninyi wawili ni ndugu, wewe na sister hapa.
Ndio.
Kijana wetu hapo ni rafiki yako, nani yako?
Huyo hapa ni tuseme ni kama rafiki kwa sababu yani tuseme muziki ndio umetupatanisha. Bila muziki nisingefahamiana naye. Cause nilikuwa napita tu nikasikia voice kali sana inatoka ndani, nikaona da, ngoja nifuate dogo. Kwa sababu nakumbuka nilikuwa natafutaga, mimi sijaanza leo kufanya clip kama na hizi.
Right.
Nilianzaga na majamaa zangu wawili, tulipiga clip nao ilitembea sana Instagram ya Nedi na Vani, tulipiga wimbo wa Santana Boy sijui unanifanya na Foreign Love, then ukatrend sana. Sasa majamaa kidogo, jamaa akawa na safiri safiri nini, wakawa hapo busy na mambo mengi, nikaona ibane mimi account yangu imekuwa ni yaani na siku nyingi sana sijaposti mambo yangu ya. Nilipokuwa napita nikaonaga sijui founder na wanamfanyia interview.
Right.
Nikatamanigi sana ule dogo kutokana na mambo yake alivyokuwa anapiga, nikaona anapiga kama kuna upweke sana hivi kwenye sauti yake. Nikaona pale kuna takiwa kuingia ni kitu kama gitaa.
Right.
Nikatamanigi nifanyeje, nipige naye clip kama hizi hapa. Sasa nilipokuwa napita pita, ghafla nikasikia sauti ya dogo hapa.
Yeah. Okay.
Nikaona bwana, mbona dogo naye anaweza?
Right.
Ngoja ni nimfollow. Then bahati nzuri dogo alikuwa nimuelewa, akaelewa kumbe naye anapenda sana mambo ya muziki.
Yeah.
Ndio tukaendelea kushirikiana up till now, yeah.
Okay. Hapo umegusia issue ya baada ya kupitia video clip za mdogo wetu ambaye ni Founder TZ, uligundua kuwa kuna mambo fulani ambayo yamemiss pale ndani, sawa? Yaani kuna vionjo fulani labda gita nini vimemiss pale ndani, labda kukifanyika namna moja ama nyingine ya kuwakutanisha, kuna jambo ambalo linaweza lika happen kati yenu, yani kufanya kitu nini, video clip, kuimba nini pamoja, inawezekana?
Kitu Sana, tena kitu kikubwa sana ya.
Right.
Tena naamini kuwa kazi yetu itakuwa ni kazi ambayo itakuwa ni bomba sana, haijawahi kutokea hapa kambini.
Okay.
Yeah,
Na labda tukisema tuwakutanishe sawa? Mtafanya cover ya wimbo ambao ushafanyika na msanii mkubwa au mtaandika wenyewe alafu mnatengeneza video clip kali sana?
Kwa sababu ya kuaminishia watazamaji, naweza nikapenda tutengeneze kazi hizi mbili, moja itakuwa ni cover, nyingine tutaandika kwa karatasi kama hivyo.
Okay.
Ile kwa
Kwa uwezo wako sawa? Wimbo unaweza ukauandika ndani ya siku ngapi?
wimbo tuseme ni kifocus sana, kwa sababu wimbo kila mtu ana uwezo kuandika wimbo, ila sasa the way unavyoandika inaweza ikawa ni tofauti na kwangu, kwa sababu kuandika, uandishi nao ni kipaji.
Okay. Yeah.
Ya kuna mtu anaweza kuimba lakini uandishi unakuwa unampiga chini sana kivile. Tuseme kwa upande wangu mimi nikisema ni focus sana, kitu kiwe kikali sana, hata siku 3 siku 4 inanichukua.
Okay.
Yeah.
Okay. Asante sana kwa time yako.
Asante sana.
Right. Bana umepoa sana.
Poa.
Bana asante kwa time yako.
Aya, asante.
Sure.
Oya.
Umepoa babu.
Barida.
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 Asanteni sana kwa time yenu.
Poa kabisa.
Nitakuwa mgeni wenu wa mara kwa mara kuja kuangalia tizi nini, mazoezi mmefikia hatua gani pia usio.
Poa.
Karibu sana.
Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibe TV. Au sio? Behind the camera ni Chaupole, lakini pia nilikuwa na washikaji wangu wa damu hawa hapa. Yupo sister yetu, dada yetu wa nguvu, lakini pia wapo marafiki zangu wawili. Washikaji wameniambia hakuna lebo, okay, hakuna kundi, lakini pia wanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Unalipi hapo sehemu ya comment? Unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hawa ndugu zetu. Vipaji bwana ni vingi sana hapa nyumbani kwetu, lakini kikubwa kinachohitajika ni support pekee. Tunawapenda sana, tukutane kwenye exclusive interview inayofuata. Bye bye.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy